Na mbele yako naitwa Mahmud bin Zuberi, tayari kabisa kwenda nawe hadi saa 3 kamili katika kipindi cha Sports AM ambacho kama kawaida huanjia kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili hii ya leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019, studio tunaye beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika kwenye klabu za Simba na Sigara kabla ya kwenda kumaliza soka yake Kariakoo United ya Lindi kule. Huyu si mwingine ni Mustapha Hassan Hoza, ndo mgeni wetu asubuhi ya leo. Karibu sana Mustafa.
Asante sana Bin Zuberi.
Habari za miaka mingi
Bana, namshukuru Mungu.
Baada ya kustafu mpira uko wapi kwa sasa? Mara ya mwisho nilisikia uko Lindi.
Sasa hii baada ya kustaafu mpira nilikuwa Singida, then sasa hivi niko Mahenge ya kikazi.
Ndio. Mahenge kikazi. Aha, unatumika wapi sasa hivi baada?
Niko kwenye taasisi moja hivi ya fedha CRDB.
Sawa sawa, vizuri sana.
Yeah.
Kama nani huko?
Poto wafanyakazi wa kawaida.
Sawa, vizuri sana. Utaki tuje kuomba mikopo huko
Karibuni sana, tunawakaribisha.
kwa kutumia uswahiba.
Tunakaribisha, vigezo na masharti vinazingatiwa.
Vigezo na masharti. Sawa, Mustapha Hoza, kabla kuenda mbali sana, unajua zimepita zama tangu umetundika daluga na wengi kati ya vijana wa sasa hawakufahamu, labda wako wanaokusikia sikia.
Yeah. Ndio.
Kwa faida ya wote basi ungeweza kutupa historia yako kwa muktasari, ulipozaliwa, ulikopitapita hadi siku unasema mpira basi. Baada hapo nami nitakuwa na yangu ya kukuuliza.
Sasa mimi nimezaliwa mkoani Tanga. Mimi ni mtu wa Tanga, ni Msambaa original kabisa kwa baba na mama.
Msambaa kabisa, nyinyi ndo ushe Nzeze Honga.
Ehe, Nzeze ya Onga mshi, onga mahonda. Yeah.
Sawa, sawa, honga, onga ushe.
Ni wedi. Yeah, of course career yangu ya soka nilianza baada ya unajua shuleni tena primary nilisoma, unajua nimekulia Tandika.
Ndio, ndio.
Sisi yani ndo product ile ya Tandika hasa ukisikia ilikuwa vurugu vurugu ile, sisi ndo tulikuwa wenyewe kule. Kwa hiyo niliishi Tandika miaka mingi na familia ndo ilikuwa iko kule. Of course nimesoma msingi kule na sekondari mkoani Morogoro, then baada ya miaka kadhaa kwenye mwaka 86 87 hivi baada ya kumaliza 85 baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, basi kawa nimerudi mtaani. Of course nilikosa nafasi ya kuendelea na career yangu ya education. Kwa hiyo nikaingia kwenye kozi kozi ndogo ndogo kupitia pitia, of course za marine na nini. Baada hapo nilikuwa nikatumika kidogo kwenye kampuni moja ya Kitaliano, Ignazio Messina and Company. Then lakini katika nyakati hizo kulikuwa na timu ya mtaa inaitwa Chekechea au Furaha.
Furaha.
Ya, sasa hiyo ndo career yangu ilipokuwa imeanzia hapo. Of course ile timu familia kwa ujumla ilikuwa iko karibu sana na ile timu. Marehemu kakaangu Sadiki Hoza na mwingine Rudini Hoza, of course na Abdu, wote walikuwa ni wachezaji wazuri, lakini wao ni wakubwa sana kwangu, sababu hapo napozungumza, yani ni wakubwa, kwa sababu mimi kwenye familia ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa katika mazingira hayo, lakini kwenye mwaka 87 Simba walinifuata kutaka kunichukua. Of course Thames kama familia wakasema kwamba hapana, haiwezekani. 88 pia Jabiri Shikamkono wakati huo ndo amerudi yuko ndo anaishika ile timu. Walikuja several times nyumbani kwa ajili ya kunishawishi, lakini familia wakasema hapana. Kwa hiyo bado nilikuwa nacheza tu daraja la tatu, na mwaka 88 nikachaguliwa timu ya mkoa kwa mara ya kwanza, timu ya mkoa wa Dar es Salaam Mzizima United, kwenda kushiriki Taifa Cup. Ilikuwa ni Shinyanga. Kocha alikuwa marehemu Mansur Magram. Yeah, okay. Na wakati huo ilikuwa squad kweli kweli, unajua katika ile timu mchezaji nilitoka klabu ya chini ya daraja la tatu wakati huo nilikuwa niko peke yangu, wengine wote walikuwa wamebakia, of course walikuwa ndo premier au wakina Bedi Mziba, wakina nani, wote hao ndio tulikuwa wote kwenye timu moja. Kwa hiyo then 88 ile baada ya kurudi kwenye Taifa Cup ile, basi mimi nikaendelea na ligi daraja ya tatu. Of course Simba wakati fulani wakawa wanakuja, tunakwenda kwa ajili ya mechi za off season. Tunacheza mechi za kirafiki lakini without registration. Kwa hiyo ilipokuja 1989 ile Sigara wakaja na ofa ya kazi, Basi nikasajiliwa kule, nikawa niko Sigara. Kwa hiyo 90 nikacheza msimu wangu wa kwanza Premier League. 91, 90, 91, 91 ile mwishoni nikachaguliwa national team. 92 tukashiriki challenge, ilifanyika Arusha, Tanzania wakati ule. Kwa hiyo tulikuwa na vilabu viwili, Kaka Kuona na Victoria. Timu ziligawanywa mara mbili kwa sababu tulikuwa na nafasi ya timu mbili. Kwa hiyo kwa bahati nzuri timu yetu ambayo ilikuwa kituo cha Arusha tulifanikiwa kuingia mpaka fainali. Yeah. Then baada ya hapo 93 kaendelea tena, niko na kwa selected national team lakini niko Sigara. Nikaja kupata matatizo wakati niko Sigara, kucheza mechi moja na Simba. Basi tulifungwa nakumbuka goli 1-0. Lakini sasa baada ya ile mechi unajua kulikuwa na mkanganyo hivi vilabu kidogo watu wana interest tofauti tofauti. Kwa najiuliza kwa nini mechi inapokuja na Yanga tunafanya vizuri sana, kwa nini inapokuja na Simba tunafungwa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nafikiri marehemu Abdalla Hemedi alikuwa kiongozi. Anasema hapana. Akasema kwamba kuna watu humo wamepitia, wamechukua rushwa mechi na Simba, kwa hiyo inabidi lazima wasimamishwe. Kwa hiyo ni kwa mimi nafikiri Abu Nuisa na Abubakar Kombo tukasimamishwa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria mara mbili mbili, how? Yaani kwa nini kitu kinakuwa rahisi namna hii? Unaona? Sasa sisi tuko kwenye ajira na nini, lakini kuna kuja kufuata vitu ambavyo kwamba havieleweki. Lakini anyway, mimi baada ya pale nikakaa nje, of course sikufuatilia chochote kinachokuwa kinaendelea baada ya hapo, basi nikakaa pending. Kwa hiyo nikaenda, of course ilikuwa na business zetu tuna run, maisha yakawa yanakwenda, lakini katika kile kipindi kile Simba wakanifuata. Niambia bana, nasikia umepata matatizo. Kaambia ndio. Kwa hiyo kaambia mimi nipo tu naendelea na maisha yangu kama kawaida ya kifamilia. Basi akasema kama ni hivyo, kaingia nao mkataba. Wakati huo alikuwa yuko Priva Mtema, marehemu Priva Mtema. Basi akaniambia wewe utakaa wala usisaini sehemu nyingine yote, tukakubaliana makubaliano ya awali. Kwa hiyo mimi nikawa ni mmojawapo kati ambao kwamba nashiriki kuwa napata chochote kutoka Simba kwa wakati huo, lakini sasa nasubiri season ishe kwa sababu niingia katikati. Of course hata wakati wanashiriki mashindano ya CAF wale, kwa sababu mimi registration ilikuwa imeshapita, nikaambiwa tu nikae pending mpaka msimu utakapoisha. Kwa hiyo nilikuwa na oversee tu kwa pembeni mpaka 94 ndo nikaanza direct Simba Sports Club msimu wangu wa kwanza ndo na kuendelea tena na national team up to 1996 wakati nilivyotundika Daruga. Yeah.
Na umenyosha vizuri kweli historia yako. Safi sana. Kwa hivyo exact uliingia Simba ukitoka Furaha.
Nikitoka Sigara.
Uliingia Sigara ukitoka timu gani? I mean Furaha.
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 Yeah.
Okay, Furaha ni moja ndio ilikuwa chekechea, ndio Furaha.
Au Chekechea. Ndio ilikuwa Chekechea.
Ilikuwa na watu wengi Watemeke, wachezaji wa mpira walitokea pale.
Sana sana sana.
Unaweza kutukumbusha baadhi ya watu ambao ulikuwa nao na wakafika mbali kisoka?
Of course wengi hao kina Edward Chumila wote walikuwa wametokea huko, kina Alimachela nini, lakini mwisho wa siku kuna mtu mmoja tulikuwa naye marehemu Richard Hiza Tambwe.
Richard Hiza ndio.
Of course alianzisha timu yake moja inaitwa Temeke Rangers, ilikuwa kama ni wapinzani fulani.
Temeke Rangers.
Kwa hiyo baadaye yeye akagroom ile watu ndo akachukua watu wengine wa Temeke Temeke wakina wale Edo wote akawa amewachukua.
Sawa.
Of course hata registration ya kwenda Simba wale watu wametokea wakiwa Temeke Rangers.
Na
Yeah, na mimi nilikuwa ni miongoni 88 nilikuwa na kama unakumbuka wakati ule Simba ilikuwa ina on off. Timu haikuwa vizuri yani, kama unakumbuka kina Juma Limonga wakati ule na nini. Kwa hiyo yani timu haikuwa iko stable.
Ndio.
Yeah.
Na Sigara kocha alikuwa nani wakati unaingia?
Sigara kocha alikuwa yuko nani? Alikuwa yuko Sande Kayuni.
Sande Kayuni.
Yeah, mmoja wa walimu waliokuwa bora sana katika nchi.
Sawa sawa. Na pale ulikutana na wachezaji gani pale?
Wakina Idi Cheche, Maskati Saidi, ya wengi wengi, Julius Mwakatika, marehemu Ladislaus Shawa, ya goalkeeper alikuwa marehemu Nyarusi, na marehemu nani, marehemu Nathan, kama unamkumbuka Nathan.
Ladislaus Shawa. Goalkeeper ndio. Nani? Nathan.
Yeah.
Ndio.
Baadaye wakina Katuba walikuja of course, alafu ndo wakina Nyarusi walikuja baadaye.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mechi yako ya kwanza ya ligi kuu ilikuwa dhidi ya timu gani?
Yeah. Mechi yangu ya kwanza ligi kuu ilikuwa ni Mbeya.
Mbeya.
Yeah, ilikuwa ni Mbeya. Nafikiri mwaka 90 hiyo.
Tukumbushe.
Na tulikuwa tunacheza na, kama sikosei, ilikuwa ni Meko kama sikosei. Yeah.
Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ligi kuu. Yeah. Na tulitoka sare 1-1.
Okay.
As you know, Sigara wakati ule ilikuwa ni Sigara kweli kweli.
Ilikuwaje siku hiyo Meko na Sigara?
Beto ilikuwa ni kubwa. Kama unajua jamaa walikuwa wako vizuri sana. Lakini unajua watoto wa mjini.
Sio mjini hata mjini.
Ya, watoto wa mjini na watoto wa mjini tu. Yaani ukitaka kufanya jambo lao linawezekana na linawezekana.
Lakini wakati mwingine watu wa mjini watu waganishai vile vile.
Yeah, of course inategemea na mazingira. Wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini mara nyingi sana tulikuwa tunafanikiwa.
Ndio.
Yeah, mara nyingi sana tulikuwa tunafanikiwa.
Matokeo ya mchezo yalikuwaje? Matokeo ya mchezo 1-1.
Yalikuwa ni 1-1.
Goli lenu alifunga nani kama unakumbuka?
Yeah. Julius Mwakatika.
Umetuambia namna ambavyo uliondoka pale Sigara, tuseme kwa tuhuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na au waliotumiwa kwa kutumia ndo walikuchukua.
Yeah.
Hauoni kwamba yaliongeza wanasemaga tu ushahidi wa mazingira?
Unajua unaweza ukafikiri, lakini ukiangalia historical background ni kwamba wajamaa walikuwa wananihitaji muda mrefu sana na walikuwa wanafikiri na walikuwa wanafikiri hivyo kwa sababu hata kama, kwa sababu nakumbuka katika miaka hiyo hata Yanga walinifuata kwa ajili ya kunisajili.
Na timu ambayo uliichezea. Ndio.
Lakini ilivyokuwa imetokea opportunity ile jamaa akasema kwamba yani tukimwacha Ido huyu mtu anaweza akaenda upande mwingine wa pili. Kwa hiyo akajaribu Marehemu Priva Mtema kaniita siku hiyo ofisini kwake, kaniambia bana, mimi naingia nawe mkataba wa awali, basi utakuwa hapa season ikiisha direct tutakusajili.
Yanga uliwasikiliza? Uliwahi kukaa nao mezani?
Of course mara yani si kama sijawahi kukaa nao mezani. Watu walikuwa wanatumwa, lakini nilikuwa sijawahi kukaa nao mezani.
Wanatumwa.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa sababu nakumbuka
Hebu tukumbushe wakati unaingia Simba pale mwaka 93, baada ya kukubaliana kusaini mkataba hiyo 93 katikati ulijiunga na timu ama ulibakia unafanya mazoezi kivyako?
nilikuwa nafanya mazoezi kivyangu.
Aha, kwa 94 rasmi ndo kaingia kwenye timu.
Yeah. 94 rasmi ndo nikaanza kuparticipate.
Na mwalimu alikuwa nani wakati huo?
Wakati huo alikuwa Mansur Magram na alikuwa pamoja na nani? Na Etienne Shet.
Aha.
Na King Kibadeni.
Simba ya miaka hiyo ilikuwa tishio kwelikweli, manake ni kuanzia watu waliokuwa wanamalizia kutoka miaka ya 80 na watu walioingia ingia miaka ya 90, Cream uliochukua kombe la Afrika Mashariki na Kati back to back 91 92, pamoja na Cream uliofikisha timu fainali mwaka 93 CAF, na wengine pia waliingia kwenye timu wapya mwaka 94 wakiwemo waliong'ara kwenye kikosi cha Kaka Kuona nafikiri.
Yeah. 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 No, no, no.
Kina Nteze nafikiri pia ndo msimu wao huo 94. Kwa ujumla iliboreshwa timu ikawa bora kwelikweli.
94.
Hebu tukumbushe wachezaji ambao uliingia nao kwanza, ulioingia nao 94.
94 waliongezeka kina Nteze John, Juma Amiri Mafta, Alphonse Modesti, kwa Deo Mkuki, yeah.
Kabisa. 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 Kabisa.
Ndio nakumbuka watu kama hao. Yeah, yeah. Of course na marehemu Katuba pia aliingia.
Na msimu mwaka 94.
Yeah, yeah.
Na uliowakuta?
Yaani wakuta kina Malota, kina marehemu Edward Chumila, marehemu Ramadhani Leni. Okay, of course wakina Mohamed ndio walikuwepo wakati huo, na George Masatu, Hussein Masha, ya wao walikuwepo hao. Walikuwa wametangulia nyuma.
Ilikuwa Simba kweli kweli, ilikuwa Simba ambao hata wasioipenda wanaifurahia.
Yeah.
Nazungumza ukweli, lakini unajua mpira uko hivi.
Yeah, yeah, of course.
Hata timu usioipenda, mpira ukiupenda ni maradhi.
Ndio. Ndio.
Labda mashabiki mandazi au sio? Lakini mimi naamini hata mshabiki wa Simba atampenda mchezaji mzuri wa Yanga.
Ndio.
Naamini hivyo kama unaopenda mpira.
Sasa. Yeah.
Lakini hawa wewe wa siku hizi wanaokuja ndo they hate to the maximum.
Of course ukweli si unabaki kama ulivyo.
Sasa swali langu kwako,
Ndio.
pale katikati nafasi uliokuwa unacheza ulikuta walinzi gani pale 4 na 5?
Ndio. Ndio. 4-5 walikuwepo Fikiri Magoso na George Masatu.
Basi
Yeah, ndio walikuwepo pale panga pangua.
panga pangua hiyo. Yaani hiyo kocha umizi kichwa.
Kocha alikuwa umizi kichwa.
Ulifanikiwa kuingia katikati yao
Of course nilifanikiwa kuingia katikati yao na Fikiri Magoso, na of course Magoso alikuwa amepata matatizo ya mguu.
ukimtoa nani? Goti, nakumbuka.
Goti ya of course nafikiri bado linamsumbua mpaka leo hii. Na ndio ilikuwa chanzo sasa cha kwanza ku drop.
Wanasema kufa kufaana.
Yeah, of course, na kama utakumbuka hata Godwin Oswile aliletwa pale Simba, yeah, of course.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye tukawa na cream pale Aswile, mimi
Aswile pia sio kwamba kwenye kafu naye alikuwepo, sio aliletwa.
ndio alikuwepo, lakini ligi alikuwa achezi.
Kwa hiyo alikuwa kuna Aswile yule ni half back 4.
Yeah, lakini ligi alikuwa achezi.
Yule automatically alikuwa half back 4 yule. Liga alikuwa acheza, alikuwa anacheza mashindano ya CAF.
Yeah, 94 ndo kacheza yeye ligi.
Okay. Kwa hiyo challenge iliendelea kuwepo kwa sababu Masatu ilikuwa jezi yake haiguswi na mtu yeyote.
Yeah. Of course. Of course, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho na waambie lolote watu wa mpira haswa wa Simba kwamba yani yule mtu lazima awepo.
Wewe na Swile ikawaje sasa pale?
Haina shida, kuna wakati mwingine Aswile alikuwa anachezeshwa fullback.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kuna mechi nyingi tu Aswile anachezesha fullback na mimi sasa ilifika mahali kwamba yani pale double center half lazima nicheze mimi na George Masatu.
Okay.
Yeah.
Ukafanikiwa kuwa beki tegemeo wa Simba, ile panga pangua, watu wanakuambia 4 na 5 Masatu na Mustapha Hoza. Unakumbuka pale Simba ulishinda mataji mangapi katika kipindi chako cha utumishi wako pale Simba?
Kwa Simba na mataji karibuni matano hivi. Kwa ligi kuu, Muungano, Afrika Mashariki na Kati, na kuna mashindano fulani tulishiriki nani Ethiopia pia tulichukua medali.
Ligi kuu, ligi ya Muungano, Afrika Mashariki na Kati.
Na medali kama tano ndani kwa upande wa Simba.
Mechi ngapi dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga ulicheza ukiwa Simba?
Almost kama sita hivi. 94, 95, 96.
6. Kama 6.
Yeah.
Kati ya hizo ni ipi huwezi kuisahau?
Mechi ambayo siwezi kuisahau ilikuwa mechi yangu ya mwisho 1996. Ya ilikuwa Arusha.
Ndio.
Ya hiyo mechi siwezi kuisahau kwa sababu kwanza tulisafiri kwa mazingira magumu sana, kwa sababu nakumbuka mpaka saa 7 mchana hatuna uhakika kwamba tutasafiri.
Siku moja kabla ya mechi.
Siku moja kabla ya mechi.
I say, eh?
Yeah. Tuko pale Msimbazi, unatafuta usafiri, imesimamishwa DCM wakati ule. Ndio imefanyiwa sijui kama ndio service au jamaa wameamka toka asubuhi wanafanya shughuli zao za daladala. Kwa hiyo ndio imekuja ile pale imerekebishwa nini, ndio tunaingia sisi tunaanza safari ya kwenda Arusha. Safari hiyo Mechi kesho.
Mechi kesho.
Safari ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunasafiri usiku. Nakumbuka wakati ule tunafika tu maeneo ya karibu ya Chalinze Chalinze tunataka kupata ajali. Dereva kasinzia hivi live. Mimi niko mbele na Mwameja tumekaa kwenye siti za mbele hivi. Tunamuona dereva gari inaondoka pembeni, Mwameja akadaka steering. Ikabidi tumshushe dereva. Tukamwambia bwana haiwezekani. Akamwambia sasa tunafanyaje? Akamwambia bwana Mwameja, mimi na wewe tuna experience na hivi vitu. Tutapokezana gari mpaka tutafika Arusha. Kweli? Akasema vipi? Mimi nikaanza kaondoka na gari mpaka nani Korogwe. Korogwe akachukua Mwameja akaenda nayo mpaka Same. Same nikamalizia mimi mpaka Arusha.
Mpaka Arusha.
Tumeingia kama
Sasa ile mlimteremsha mkampeleka wapi?
tumeweka nyuma huko. Tumwambia nenda kalale nyuma huko.
Kakae na kina Dua huko.
Kakae nyuma huko na wala usituambie habari yoyote kuhusiana na gari tena. Kwa sababu tulikuwa tunaona live kwamba sasa hivi ni hatari. Kwa hiyo tukaendesha gari mimi na Mwameja, tumeingia kama saa 8 usiku, saa 9.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumepumzika nini the following day game. Siku hiyo Mwameja kucheza golini alikuwa Isa Manofu.
Ndio.
Umeona? Basi hiyo mechi sisahau kwa sababu kuna mistake ilitokea, kuna mpira ulikuwa umerudi, nimecheza vizuri, nimecontrol, nikamrudishia Manofu back pass. Manofu katika kutaka kucontrol, sijui alikuwa ni Edibili, sijui nani, akaja akaiblock ile pasi ikawa goli. Da. Yalianza maneno. Hiyo mechi nakumbuka ilikuwa ni goli 4-4, tulitoka sare goli ya 4-4. Sikumaliza hiyo mechi. Kama nafikiri kama kwenye dakika ya 60 70 hivi
Ukatolewa.
nikatoka, yani nikatolewa ya. Nikaendelea. Sasa yani hiyo kumbukumbu iko kichwani mpaka leo.
Maneno yapi yalianza?
Of course watu walikuwa wanasema kwamba sisi tumechukua pesa kwa sababu unajua
Wewe na nani?
yani timu walizungumzia ni timu.
Ndio.
Umeona? Sasa kwa sababu kuna tatizo lilitokea kwangu mimi, inaonekana kama mimi kama ndio nilikuwa niko key kwenye lile tatizo. Umeona? Lakini watu wanashindwa kujua nyuma ya ule mchezo ilikuwaje, kwa sababu haijawahi kutokea Simba na Yanga kufungana goli 4-4.
4.
Ilikuwa ni for the first time.
Nyuma ule mchezo ilikuwaje?
Yeah?
Nyuma ile mchezo ilikuwaje? Kwa sababu watu kweli hatujui.
Aha. Hamna, kulikuwa hamna kitu chochote kwa sababu
Umesema watu hawajui nyuma ya mchezo ilikuwaje, haijawahi kutokea.
yeah, of course tumesafiri vipi, tumefanyaje, uchovu, yani walishindwa kujua kitu kama hicho.
Mazingira ndio.
Umeona? Lakini kwa sababu kwa naona tu mazingira ya kawaida kwamba mechi imekuwa hivi, lakini kwa sababu huwezi kuzuia watu wazungumze, kwa hiyo acha kama ilivyo, na of course na mimi ndio ilikuwa ni season yangu ya mwisho kucheza mpira.
Tuseme mechi hii ndo ilikuondoa Simba.
Yeah, of course, na nilitakiwa bado niendelee, na kama utakumbuka wakati huko kwenye transition period kutoka kwenye uongozi mpya wa nchi kuja kwenye uongozi mwingine, kuna mambo yalikuwa kwa hata wafadhili walikuwa katika timu kidogo walikuwa hawasupport.
Ndio.
Umeona, kama nakumbuka, kwa sababu hata hiyo 96 baada ya kuachana, pamoja na kwamba watu nilikuwa natakiwa sana niendelee, lakini ilibidi ni step down. Ingawa mwaka 97 hiyo Sigara nayo ilipokuja kubinafsishwa, Azim Dewji akaichukua Sigara kwa sababu ilikuwa inashiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho, ikabidi aniombe nijumuike nao kwa ajili ya kuipa support Sigara katika kile kipindi chache. Kwa hiyo 97 nikaparticipate tena Sigara kipindi kifupi kama miezi mitatu, kaja kupata ajali tukiwa Songea huko, basi ndio ikawa mwisho wangu. Then 1998 ndio Mwalimu Madadi akanifata akaniambia, bwana, kuna timu yetu kule nyumbani Kariakoo Lindi tunataka kuipandisha. Mimi nimepewa ombi na marehemu Abubakari Mgumia, kama wanamkumbuka, alikuwa mkuu wa mkoa wa Lindi.
Namkumbuka sana.
Basi akasema twenzetu, tukafanya naye mazungumzo, tukafanya mazungumzo na mkuu wa mkoa. Basi tukakubaliana kutafuta vijana ambao wanaweza kaisupport timu. Kwa hiyo nilienda kama kocha mchezaji wakati huo.
Sawa.
Yeah.
Hebu kuna picha moja Fatma anatuonyesha ya Simba hapa.
Yeah.
Nadhani ilikuwa ni mwaka 94, kuna kikosi fulani cha Simba.
Yeah.
Fatma nataka utukumbushe hawa watu ni wakina nani, alafu tuendelee kwa sababu mambo ya ladha na picha kama itakuwa tayari Fatma ataileta hapa.
Yeah.
Naam. Ni viongozi walikwambia basi ama wewe ulisema basi Simba wewe mwenyewe kwamba baada ya kupigwa sabu na kocha ndo alikuwa Mansuri Maglam?
Wapi sasa? Ni mimi mwenyewe. Yeah. Yeah, Sio sababu kwamba nilipigwa sabu. Yaani nilishaona mazingira kwamba sasa ya football.
Ulisoma ishara za nyakati.
Yeah, nikasema sasa bora tu ni jishughulishe na mambo.
Aha. Ehe, picha hii hapa.
Yeah.
Hii ni sigara hii.
Hii ni sigara hiyo.
Nimemwona Shaban Ramadhani.
Yeah. Compson.
Alicheza sigara naye.
Alicheza sigara.
Hebu njoo tukumbushe hawa watu.
Yeah.
Unaweza ukainuka na maiki yako hivyo hivyo ukasogea kwenye screen, aidha ile pale ama ile pale.
Aha.
Unaanza kutaja kuanzia kulia waliosimama.
Waliosimama kuanzia kulia yuko Patrick Mwangata, Idi Nasoro Cheche, Michael Barton, marehemu Ladislaus Shawa, marehemu Abdalla Msamba, Shaban Ramadhani, huyu ni Ramadhani Kesi, Ramadhani Kesi.
Ramadhani? Ramadhani Kesi.
Yeah.
Ehe.
Mtoto mmoja wa mjini wa Manzese. Huyu mwingine ni Mohamed Nyarusi.
Mohamed Mahmud Nyarusi huyu hapa.
Mahmud Nyarusi, ya. Alafu huyo aliyosimama kushoto ni Maskat Said Subea, midfield mmoja hatari sana katika maisha ya soka.
Maskat Said Subea. Bwana, tulia kwanza.
Yeah. Aha.
Hebu tuanze tena huyu hapa kabla ya Nyarusi, Maskat Saidi.
Maskat Said Subea.
Marehemu Nyarusi.
Ah, huyo sio marehemu. Mohamed Nyarusi yupo hai.
Mama Nyarusi yupo hai.
Mahmud Nyarusi. Yeah, yuko hai.
Anayefuatia
Ramadhani Kesi.
Shabani Mamba marehemu.
Shaban Ramadhani, marehemu Abdalla Msamba, marehemu Ladislaus Shawa, Michael Barton, Idi Nasoro Cheche, Patrick Mwangata.
Mwisho hapa chini
Hapo chini kuna Azizi Njoni Njalambaya.
Azizi Nyoni Njala Mbaya.
Huyo ni Edo Msigala.
Edo Msigala,
Yeah, huyu hapo ni marehemu Ija Jamal.
Ija Jamal.
Huyu hapo ni Julius Mwakatika.
Julius Mwakatika, Peter Lucas.
Huyu ni Peter Lucas. Kama unamjua George Lucas, huyu ni kaka yake huyu sasa.
Kakake ndio.
Yeah, ndio tulikuwa naye. Huyu hapo ni Abubakar Kombo anayefuata, na huyu hapo ni Maalim Abunu Isa.
Abuno Isa,
Na hiyo ya mwisho ndo mimi hapo captain.
Captain Mustapha Hoza.
Yeah.
Bwana, hiyo sigara hiyo mwaka gani rafiki yangu? Ya zamani mno.
Hiyo ilikuwa 91 nakumbuka hiyo kama sikosei.
Top Club. Mansur Maglam huyu ndo mwalimu.
Top Club. Yeah, Top Club, yeah.
Ise, umetukumbusha mbali sana. Sawa sawa. Hii ndio ilikuwa proud ya Temeke.
Yeah, of course.
Sawa.
Ya nchi sio Temeke tu, maana yake tulikuwa tunatikisa sasa.
Mustafa, wapi bwana, nyinyi mlikuwa hapa hapa tu.
Sawa.
Historia inasema mara ya kwanza mmeshiriki kombe la kimataifa mwaka 90 ngapi? 97.
97, 97 of course.
Ilikuwa ni timu yenye ladha fulani.
Yeah.
Mustafa, Kakakuona ndo timu ambayo ilikufichua.
Yeah.
Kakakuona. Ulivyoteuliwa Kakakuona kama second selection ya best players wa nchi, ulikwenda kung'ara sana kwa sababu kipindi kile mabeki katikati wa timu ya taifa walikuwa hawajulikani.
Yeah.
Ulikwenda kung'ara sana. Kuna picha kaiondoa Fatma, umevaa Lumundi.
Yeah.
Lumundi sio semaje, sijui umefungwa kitu kichwani hivi.
Kilemba.
Bandage.
Yeah, bandage, okay.
Hichi kikosi ndio cha Kakakuona hichi.
Yeah, of course.
Hii pale ilikuwa nini pale?
Hii bana ilikuwa mechi no, hii mechi ilikuwa nusu finali na Malawi.
Ulikinukisha sana hii mechi. Ilikuwa na Uganda Na Malawi.
Ilikuwa nusu finali na Malawi. Yeah. Hii mechi ilikuwa nusu finali na Malawi. Kuna striker mmoja anaitwa John Maduka. Jamaa anasumbua sana.
Sana sana.
Alikuwa anasumbua sana.
Ehe, picha hiyo hapo ndo mechi hiyo.
Ya, ndo mechi hii.
Walikupasua hiyo wa Malawi hao.
Ya. Sasa hii of course inawezekana kama ninaonekana kama nilikuwa nimepasuliwa, lakini ilikuwa purposely nimekosea timing.
Ndio.
Ya, kwa sababu yule bwana alishatukosa karibuni goli tatu.
Ndio.
Umeona, na alikuwa anatembea na Gaspar Pindo marehemu. Gaspar Pindo alikuwa Gareli Morogoro.
Alikuwa reli.
Ya, sasa tukabadilishana assignment, nikamwambia naomba mimi nitembee naye.
Mtembe naye huyo.
Sasa baada ya kuona na mimi kwangu alipita hewani moja akatukosa, marehemu Katuba akaicheza. Nikawa sasa natafuta namna gani ambayo naweza nikatoka naye nje. Umeona? Kwa hiyo kuna moja of course sio kitu kizuri sana, lakini ni vitu ambavyo vinatokea sasa vya mpira ya.
Vya mpira. Wafundisha watoto wa sasa, watu mlivyokuwa mnajitoa.
Ya. Kwa hiyo kuna moja ilikuja aerial ball, mimi nikaona kabisa kwamba huyu anakuja na uwezo wa kukuta mpira. Kwa mimi intention yangu ni kwamba niondoke naye atoke nje.
Unaondoka naye vipi?
Yeah, of course nilikuwa na time kwamba yani nigongane naye kichwa naye atoke nje. Kwa hiyo wakati ana cross hivi na mimi nikapita mbele yake. Umeona? Kwa hiyo nikagongana naye hivi. Of course alitoka nje. Mimi nikaenda nikashonwa nyuzi 4, nikafungwa bandage, nikaendelea na mpira. Tukashinda goli moja, nafikiri alifunga Sekloli Chambua hilo goli.
So chambua, ndio.
Yeah.
Sasa wakati unakwenda kumgonga, ulijua unakwenda kugonga mkate kwamba wewe huwezi kuumia?
Yani, of course unajua paji la uso kuna sehemu unatumia kwa ajili ya kufanya matukio. Lakini sasa kwa bahati mbaya ikashuka chini ya kwenye hii sehemu laini. Of course ndio hivyo ajali ukisha tandika.
Umesema wewe mtoto wa wapi? Ah, sawa.
Temeke huko.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa Mustafa. Baada ya kufanya vizuri kakakuona mwaka 93 ikakupa na 92 ya 92 ikakupa nafasi ya kupanda kikosi cha kwanza cha timu ya taifa, na mwaka 94 mkashinda kombe la Challenge kule Uganda.
92, 92. Yeah. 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 Challenge. Uganda, yeah.
Kwa muktasari tukumbushe basi Uganda mlivyoshinda lile kombe.
Yeah, of course wakati tuko na mwalimu Sande Kayuni na Sila Saidi Mzirai marehemu. Yeah. Mazingira yalikuwa of course ni mazuri kwa sababu mechi ya kwanza nafikiri tukasare, ya pili tukashinda. Zile mechi za makundi zote tatu tulifanya vizuri. Na wakati huo marehemu Reginald Mengi alikuwa nyuma yetu. Of course baada ya kushinda mechi mbili zile za mwanzo akaja Fule kule na Azim Dewji. Kwa hiyo wakatengenezea mazingira mazuri ya ushindi, motivation na nini, kwa sababu nakumbuka hata kwenye mechi ya finali tulipelekwa nani lunch Hilton Hotel Nairobi. Yeah.
Na mlipata mwaliko nafikiri Ikulu.
Yeah, of course tulikwenda mpaka Ikulu hiyo baada ya kurudi ile 94, kwa sababu nafikiri sisi ndio watu wa kwanza kuchukua challenge nje ya Tanzania.
Sawa, muda unatupa mkono.
Yeah.
Hebu tumia dakika mbili hizi kwa kulipa siri moja ya ukweli.
Ndio.
Umecheza Simba tangu upo kijana mdogo, lakini kuna kaka yako mmoja anafahamika Yanga mzuri sana.
Yeah. Unajua inaweza ikawa mtazamo. Sawa? Kwamba mtu ana misimamo gani. Ni marehemu sasa hivi kakangu na yeah, of course ndio mkubwa kwetu, lakini na alikuwa golikipa mzuri sana.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Alishawahi kwenda Yanga. Na of course familia ilimkataza kwa sababu marehemu Gibson Sembuli siku moja mazoezini alipiga shuti kubwa ukastuka mkono. Ulimsumbua sana ule mkono. Kwa hiyo baada ya hapo tena akawa ajishughulisha na mpira, lakini alikuwa anaitwa Sadiki Hoza.
Alikuwa anaitwa nani? Sadiki Hoza. Sawa sawa.
Ya Sadiki Hoza. Of course ile ni product ya timu moja kama unaijua inaitwa Avengers.
Aye.
Ya Avengers kuwa na watu fulani vya Chang'ombe wako wengi. Of course hata kakaangu mmoja anaitwa Nurudin Hoza ndio ilikuwa team cream yao, yani walikuwa sawa. Kwa hiyo kwa sababu watu wanachukulia historia kwamba alishakwenda Yanga akafanya mazoezi, wataka kumchukua Yanga wakati ule, basi wanahisi kwamba ndio ilikuwa iko hivyo, lakini of course mpaka nafariki
Wewe binafsi ni Simba ni Yanga? Tukiondoa mambo ya kazi.
mimi ukiniuliza kwamba mimi ni Simba au ni Yanga, obviously mtu mwingine hawezi hata kukuelewa kwa sababu anakuona umeshacheza Simba na wengi wanakuchukulia hivyo, umeona. Lakini wakati ule ilikuwa ni kazi zaidi. Yani ulikuwa unacheza kitu, unafanyia kitu kile, kama utakumbuka historia, nilipokuwa niko Sigara na nilichokuwa nakifanyia Simba havina tofauti.
I know. Sasa tunakwenda kwenye dabi ya Simba na Yanga.
Yeah.
Simba tunawatafuta mashabiki wetu. Wewe ni mwenzetu?
Mimi ni miongoni mwa supporters.
Na huyo ni Mustapha Hassan Hoza, beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania niliyekuwa naye katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Kwa kweli haijatosha mimi na Mustapha Hoza. Muda tu ume limit, lakini nitamtafuta tena tuje tuzungumze. Kuna mambo mengi sana. Mustapha Hoza alivyotoka Simba alirudi Sigara pale, alitumikia tena na akaenda akaform Kariakoo ya Lindi, Lindi nzuri tu, akawa mmoja kati ya watu ambao walisababisha Lindi ipate timu ya ligi kuu kwa mara ya kwanza. Ni juhudi zake yeye Mustapha Hoza akiwa kocha ya mchezaji kule.
Tutamwalika tena kwenye Sports AM. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tutarejea muda si mrefu kuendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Naam, tayari kabisa kuendelea kwa awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na beki wa zamani wa Simba Mustapha Hassan Hoza. Na kwanza nianze kwa kuhabarisha machache nilionayo kwenye meza ya Sports AM hapa, nikianza ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi mbili. Polisi Tanzania wakiwa wenyeji wa Azam FC uwanja wa chuo cha ushirika pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na JKT Tanzania wakiwakaribisha Namungo FC. Mechi zote zitachezwa saa 10 kamili na zitakuwa live kwenye chaneli zetu mbili za Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Kwa sasa hivi tumsikilize afisa habari wa klabu ya Azam FC Jafar Idi Maganga akizungumza kuelekea mchezo huo wa leo jioni.
Kwa hiyo na hapa nako vile vile leo ndo siku yetu ya kufanya mazoezi katika uwanja husika ambao tutautumia kesho, tunashindwa kuutumia, kuna bonanza la wanafunzi pale ushirika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpira na starehe zote ni burudani, lakini burudani ya mziki inapoingia kwenye uwanja, maanake uwanja lazima utakuwa haupo salama sana, kutakuwa na vyupa, kutakuwa na vyupa vimevunjika, kutakuwa na makorokoro uwanjani. Kwa hiyo nadhani ipo haja ya swala hili la wamiliki wa viwanja kukaa pamoja na TFF kuangalia ratiba za kutumia, jinsi gani ya kutumia uwanja ili tuepukane na changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama timu ya mpira tumejipanga vizuri, tutapambana kadri ya uwezo wetu kutokana na jinsi gani uwanja ulivyo. Yeyote anayekuwa nyumbani lazima atambe, na akitamba mpe nafasi atambe, lakini dakika 90 ndio zitaenda kuamua kule kwamba nani nani katika mchezo huo. Kama nilivyokuambia mwanzo, tunawaheshimu Polisi, lakini huu ni mchezo wa mpira, hauna nyumbani hauna ugenini. Unaweza kucheza nyumbani ukafungwa, ugenini ukashinda, ukashinda ugenini ukashinda nyumbani. Kwa hiyo ni game of chance.
Football is game of chance. Jafar Idi Maganga mbunifu huyo anakuambia hivyo. Na kikosi cha Yanga kimerejea jijini Dar es Salaam jana usiku kikitokea Iringa ambako kilipita kwa mechi moja ligi kuu kufuatia kucheza mechi nyingine moja ligi kuu kule Mbeya, kwa ujumla ikivuna pointi 4 kati ya 6 nyanda za juu huko kusini. Na Yanga leo watakuwa na mazoezi mepesi kabla ya kesho kucheza mechi nyingine ya ligi dhidi ya timu ya Biashara United kutoka mkoani Mara. Bondia Mtanzania Idi Pialali anatarajiwa kupanda ulingoni kesho kutwa uwanja wa Kinesi Shekilango mjini Dar es Salaam kuzipiga na Alexander Likande wa Malawi katika pambano la uzito wa welter. Na hapa tunaye mratibu wa pambano hilo Wesu Msambala pamoja na bondia wake huyo tayari kuzungumzia pambano hilo la ndondi la kufungia mwaka, Mtanzania akiwania taji dhidi ya bondia kutoka Malawi. Promota Wesu Msambala maarufu Pendeza, habari yako bwana?
Salama, hali vipi?
Safi. Naam, mtakuwa na pambano hilo la kimataifa la ngumi, litafanyika lini, wapi?
Tarehe 31 viwanja vya Kinesi, Dar es Salaam.
Saa ngapi? Itakuwa ni usiku mkesha wa mwaka mpya. Oh yeah.
Ndio, inaanza saa 11 mpaka saa 6 na kuendelea kesho mwaka mpya. Umeona?
Tutaukaribisha mwaka mpya pale.
Watu watamkia hapo hapo kesho mwaka mpya.
Sawa sawa.
Kadi kama hivyo zipo mbili.
Vipi maandalizi ya pambano lenyewe? Maandalizi ya pambano lenyewe vipi?
Maandalizi tumeandaa vizuri tu. Menikadi kama anacheza Idi Pialali na Malawi. Malawi kidogo kachelewa, lakini kwenye saa milango ya saa 5 saa 6 toka kashaingia Dar es Salaam. Umeona gari kwa sababu hali ya hewa ya mvua tu ndio ilomchelewesha mpaka sasa. Na mapambano yatakuwa mengi tu, yani ni mengi zaidi ya mapambano kama 17. Umeona? Kwa hiyo ni pambano litakuwa zuri. Umeona? Niko naomba tu kwa sababu ndo tunaanza ni umeona? Naomba washabiki wengi waje kuliangalia tu sababu ndo promoter ndo kama mechi ya 3 ya 4 hivi bado kuna ugeni kidogo, lakini nimeandaa vizuri sana, ni buti nimeweka za kutosha.
Sawa sawa. Na mabondia hao watapima uzito lini?
Watapima uzito kesho tarehe 30.
Sawa sawa.
Uwanja nini wa mpakani pale. Na Vegas.
Unaweza kututajia mapambano japo mawili ya utangulizi siku hiyo?
Ya utangulizi liko kwanza likitoka kabla main card, support main card itakuwa Cosmas, no, itakuwa Mwakembe na Francis Miayusho. Hiyo itakuwa support main card.
Chichimawe.
Chichimawe.
Chichimawe anazipiga siku hiyo. Muda mrefu sijamuona.
Atakuwepo naye. Itafuata naye itakuwa la Cosmas Cheka na Mujipesa.
I say pata waka moto Kinesi.
Umeona? Hiyo ndio mapambano ya usingizi hapo, yani mpaka mkesha, yani utakuwa ni vizuri sana. Umeona? Hizo ndio buti zangu yani za mwisho za kumalizia malizia kuikabisha minikadi.
Unavyoonekana wewe mwenyewe kama ulikuwa boxer zamani.
Mimi mwenyewe nishai kucheza lakini sijai kukaa.
Umezipiga?
Sijai kukaa kwenye ulingo lakini nishai kucheza.
Professional umecheza? Uzito gani ulikuwa unacheza?
75.
Kilo 75 middleweight.
Lightweight.
Midways.
Middleweight.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Uko vizuri sana nayo. Okay. Sawa, tuje kwa bondia mwenyewe Bwana Idi Pialali.
Na
Mambo vipi mshikaji wangu?
Da, nashukuru Mungu salama kabisa. Habari yako kiongozi?
Nashukuru sana. Uko tayari kuwapa Watanzania zawadi ya mwaka mpya?
Ndio. Nashukuru Mungu nimejiandaa kwa kutosha Idi Pialali, na huwa sinaga kazi mbovu kama unaonjoga wa Tanzania. Kwa hiyo na
Wewe ni bondia wa wapi?
mimi Manzese.
Manzese.
Niko naishi Bagamoyo lakini sasa hivi nipo Manzese.
Kuosha kwa Manzese. Manzese ndio kwenye ngumi huko.
Kuni boxing Kwa hiyo sasa nipo Manzese. Kwa hiyo nataka Tanzania
Una train gym gani? Una train kwenye gym gani?
na treni Sifa Boxing Mkombozi pale.
Wewe uko na kina nani huko?
Nipo na kocha Edward Manueli, nipo na Saburi, ndio makocha wangu walikuwepo. Makocha wawili wote wananisimamia. Nipo nao mazoezi.
Unakwenda kupigana pambano la ngapi Jumanne?
Pambano la 31.
Kati ya hayo umeshinda mangapi?
Kati yao nimeshinda mapambano, nimeshinda knockout mapambano 19 knockout.
19 knockout. Orthodox Southpaw.
Ni nacheza miguu yote. Nacheza Orthodox, nacheza Southpaw.
Very talented.
Nimeshinda mapambano 8, nimepoteza mapambano matatu.
Matatu. Na wakina nani walikuchapa ni wajue hao?
Nimepoteza Singapore, nikapoteza na Russia, Urusi.
Russia, eh? Okay.
Na nimepoteza Tanzania pambano moja, nimepoteza na bondia wetu Abdalla Ngange.
Na nani?
Zamani ndipo naanza kuingia kwenye boxing, ndio nikapoteza Tanzania.
Ah, mwanzoni mwanzoni. Ulishamuomba tena mrudiane ulipe kisasi?
Nilimuomba lakini amekataa. Nikaomba zaidi mara nyingi nikakataa, lakini sasa rekodi yake nikamwacha mbali, rekodi yake ikazidi kuwa juu zaidi yake yeye.
Unakeza uzito wa light.
Lightweight.
Lightweight ndio maana yake, ndio uzito wa light.
Light.
Kuna wababe wengi katika uzito huo. Nafikiri ndio uzito kina Mwakinyo huo, uzito wa kina Mtango huo.
Lakini mimi uzito wangu ni kilo, lightweight ni kilo 66.
Mle mle. Mle mle, yani amkwepani.
Lakini mimi ndo na Mwakinyo, atukwepani Mwakinyo ni
Amkwepani pale hata ukimbii, unaambiwa nenda kalale usile sana, ukirudi unapigana naye.
Sawa sawa.
Vipi tukisema tukuletee Mwakinyo kama
Bwana,
anyway, tuliwe pambano la kesho kutwa.
fursa yake.
Umejiandaje in fact wewe mwenyewe, sababu unafahamu lolote kuhusu mpinzani wako labda hivi mbali na kutrain gym, kujikeep fit?
Mpinzani wangu ni mzuri sana ucheza naye na nimejiandaa kwa muda mwingi sana. Nimekaa muda mwingi nimejiandaa na mpinzani wangu nimwangalie ni mzuri zaidi. Kwa hiyo na rekodi yake kidogo, viwango vya rekodi vinafanana. Viwango hivi nimemzidi kidogo lakini vinafanana, ni mzuri zaidi. Kwa hiyo nimejiandaa kwa kutosha na nipo vizuri sana, ila naomba Tanzania waje kunipa support kama unavyomjua Idi Pialali. Wasije kunipa support uwanja wa Kinesi, utakuwa nani wilaya ya Ubungo. Tarehe 31.
Uwanja Kinesi upo Shekilango, Urafiki.
Shukrani.
Simple.
Urafiki.
Bwana, unajua siku hiyo ndo siku ya mwaka mpya. Watu wanataka waje kuangalia ngumi ziishe mapema, waende wakasherekee mwaka mpya.
Sawa sawa.
Atakaa raundi ya ngapi?
Sasa.
Hapo bwana, yani nimemsogeza raundi ya 3 hivi kama kaida yangu ninavyofanyaga.
Tuachie Mungu.
Raundi ya 3.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana promoter Pendeza kwa kumleta boxer, nimefurahi.
Hana.
Mimi tu nikutakie pambano zuri na lenye mafanikio, nikutakie ushindi siku hiyo ili tukaribishe mwaka mpya kimasumbwi vizuri kabisa. Karibuni tena Azam Sports 2, mnaweza mkatokea pale mlipoingilia, tuendelee mambo mengine hapa. Na baada ya kuachana na promoter Pendeza na bondia wake, ikupaswa tu kwamba Mamelodi Sundowns bao pekee la kiungo Lofo Alfiusi Kekana dakika ya 59 lilitosha kuipa Mamelodi Sundowns ushindi wa 1-0 dhidi ya wenyeji USM Alger katika mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa Afrika uwanja Mustapha Tchaker mjini Blida jana.
Haya, asante.
Mamelodi inafikisha pointi 7 katika mchezo wa tatu na kuendelea kuongoza kundi hilo, wakati USM Alger inabaki na pointi zake 2 sawa na Wydad Casablanca, wakati Petro de Luanda wana pointi 1. Mechi nyingine za jana za ligi ya mabingwa Afrika zilizochezwa jana unaweza kutazama hapo chini kwenye TV yako, kuna maandishi yanapita. Zesco imetoa sare ya 1-1 na Zamalek. Etoile du Sahel imefungwa 1-0 nyumbani na El Hilal Omdurman, na Al Ahly ya Misri imeichapa Platinum 2-0, huku Wydad Casablanca ikiishindilia Petro de Luanda 4-1. Waarabu hawa.
Michuano ya kombe la shirikisho Afrika inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi 8 ikiwemo Al Masry kumenyana na Pyramid zote za Misri katika mchezo wa kundi A kuanzia saa 1 usiku uwanja wa Alexandra mjini Cairo. Pyramid inaongoza kundi A kwa wastani wa mabao tu baada ya kufungana kwa pointi na Al Masry. Kila timu ikiwa na pointi 6 kufuatia mechi mbili za awali. Kwa ratiba mechi zaidi za kombe la shirikisho tazama hapo chini utaona. Mabao ya Anthony Martial dakika 44 na Marcus Rashford dakika ya 90 na ushei jana yaliipa Manchester United ushindi wa 2-0 dhidi ya wenyeji Burnley kwenye mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa Turf Moor. United inapanda nafasi ya 5 baada ya ushindi huo katika mchezo wa 20 ikifikisha pointi 31 ikiwa inazidiwa pointi 1 na Chelsea na pointi 7 na Manchester City ambazo hata hivyo zina mechi moja moja mkononi. Kwa matokeo ya mechi nyingine za ligi kuu ya England na michuano mingine jana, tazama kwenye TV yako hapo chini kuna maandishi yanapita. Nadhani ni hayo nilofanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports AM asubuhi hii ya leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019. Nikukumbushe katika awamu ya kwanza nilikuwa na beki Mnazi Mustapha Hoza, beki wa zamani wa klabu ya Simba. Kipaji kilichoibukia Tandika hicho, mwenyewe anakuambia alikuwa anawapitia wazima wazima, anaondoka nao wazima wazima, haijalishi itakuwaje baadaye. Na kama unavyoweza kuona katika moja ya picha tulionyesha, amefungwa bandage afu anakuambia safi tu, hapa nilimpitia mtu mzima mzima. Vipi na wewe? Anasema mimi safi tu, mimi nilikuwa nawapitia wazima wazima. Nataka nimuulize rafiki yangu mmoja, katika maisha yake ya mpira ameshawahi kupitiwa mzima mzima? Habari zenu jamani.
Safi.
Dua, katika maisha yako ya mpira ushawahi kupitiwa mzima mzima?
Naam. Katika kucheza lazima hiyo lazima itakutokea.
Hebu nikumbushe, nani aliyewahi kukupitia mzima mzima? Hauwezi kusahau, jamaa alikupitia mzima mzima alafu kamind kweli kweli.
Kuna moja nilipitiwa mzima mzima katika mazingira ambayo sio ya kimpira, na kuna nyingine nimepitiwa katika mazingira ambayo nacheza. Vitu kama hivyo lazima kwenye mpira vinatokea.
Jembe Ulaya.
Sasa jembe ndio maana nikasemaje ile ya jembe Ulaya.
Bwana, kupitiwa mzima mzima bwana, tunaongea tunacheka kwa sababu ni mpira, ni burudani, ni starehe. Lakini kupitiwa mzima mzima usiombe, muulize ni Dua. Dua, hebu tusimulie ulipopitiwa mzima mzima.
Ndio maana nimekuambiaje ile ya jembe Ulaya mimi siwezi kusema nimepitiwa mzima mzima kwa sababu kaja kunikuta katika mazingira ambayo watu wanacheza kule, mpira umekuja, mimi nimezubaa naangalia move kule. Kwa hiyo akatokea nyuma yangu akanipiga kipepsi. Sasa ile hata kama wewe yani kwa mfano umekaa hapo kwenye kiti, mtu anatoka nyuma, kwa sababu mtu atapokuja kwa mbele unaweza ukaweka hata mikono kujizuia. Kwa ile mimi nasema si katika mambo ya kimpira.
Sawa. Yule ambaye alikupitia mzima mzima kimpira ni nani?
Mimi naweza kusema ni David Mwakalebela wakati nataka nimpige chenga. Kwa hiyo akawa amenikata. Kunikata tukatoka mpaka nje katika chaki kule. Ile ndo nasema mtu kakupitia yani.
Bila mabeki wa zamani walikuwa makatili.
Sio makatili, walikuwa mabeki kweli yeye. Kumpita ufanye kazi. Kuna mtu anaitwa Ken Mkapa huko, kuna David Mwakalebela enzi ya kina Yusuf Bana.
Hivi wakati wenu kuna beki anapaka bleach kichwani, zile rangi nyekundu nywele hivi.
Mambo hayo yalikuwa hamna. Mambo hayo yako sasa. Hata mtu akishapaka anaogopa hata kuchafuka.
Huyo ndo Dua. Wewe mtoto wapi?
Mimi mtoto hata nini Keko Machungwa. Nimekaa maeneo mengi Ilala, Bungoni.
Bwana sawa bwana. Nashukuru sana bwana Dua bin Saidi. Leo ligi kuu ya England inaendelea na Liverpool wanacheza leo. Liverpool, Chelsea na Arsenal, si ndio? Wolverhampton wanakwenda Anfield pale kuifuata Liverpool. Man City na Sheffield. Na wanaona walikuwa Man City wana ratiba ngumu sana. Sawa. Bwana, jana Simba imeendeleza wimbi la ushindi baada ya kuchapa KMC 2-0 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Mabao ya viungo Mkongo Deogratias Kanda na Brazil Gerson Fraga Vieira kipindi cha pili. Dua, mchezo ulikuwaje jana?
Mchezo unaweza kusema ulikuwa mzuri. Kinachoisaidia klabu ya Simba sasa hivi jinsi wanavyopanga timu yao.
Ndio.
Ile timu imejaa ma midfield wengi pale mbele.
Kwa maana hiyo time yote unapocheza na midfield wengi mnaweza mkapata matokeo wakati wote. Ndio maana unakuta sasa hivi mtu kama Kagere kuscore magoli itakuwa itampa tabu sana kutokana na Simba inachezesha viungo wengi. Na umeona alivyoingia Chama, mpira ulibadilika kabisa. Chama alikwenda akaituliza timu na kama kawaida ya Chama unajua pasi zake zile. Anaweza kuangalia kushoto kumbe anatoa kulia. Kwa hiyo game ilikuja ikabadilika katika kipindi cha pili kutokana na ile mabadiliko waliyofanya Simba. Na wale KCMC walikuwa wanajua Simba itarudi kucheza tena kama vile vile ilivyocheza kipindi cha kwanza, kitu ambacho kiliwakost. Na vile napenda kumpa sifa sana goalkeeper wa KMC jana, aliweza kufanya kazi yani ya ziada. Unajua unaweza ukadaka afu ukafanya vitu vya ziada. Kama si uzuri wa goalkeeper nadhani jana Simba wangeweza kuondoka hata na magoli 5.
Sawa sawa. KMC waliweza nini kipindi cha kwanza na wakashindwa nini kipindi cha pili, Rama?
Kipindi cha kwanza walichokiweza na kilichosaidia mojawapo ni pamoja na kama alivyosema Dua, viungo pale. Alikuwepo kina Ajib, alikuwepo pia na Dilunga. Sasa Ajib sio kurudi sana. Wakati huo huo Dilunga ana kasi sana na pesi sana na wafuata. Kwa hiyo Dilunga possibility ya kupoteza mpira inakuwa kubwa, lakini inawachosha wapinzani. Sasa baadaye kipindi cha pili, baada ya yale mabadiliko yalivyofanyika, akaingia Chama. Chama ambaye ni mtu wa kurotate sana kokote huku kulia kushoto, alafu uwezekano wa kupoteza mpira ni mdogo kwa sababu hachomoki moja kwa moja akipata mpira, anatulia angalie nafasi. Lakini wakati huo huo akaingia Kahata, maana yake ni kwamba kuna watu washapoteza energy nyingi kupitia Dilunga. Kwa hiyo hiki naweza kusema nacho kilichangia kwa kiasi fulani kile walichoonyesha KMC kipindi cha kwanza na kipindi cha pili baada ya Simba kufanya mabadiliko ya kiufundi kwa kumuingiza Chama na Kahata. Lakini kingine KMC kwa staili yao uchezaji lazima mwisho wa siku waje wanachoka baadaye, kwa sababu katika soka kuna kitu kinaitwa objective football, yani unacheza kwa lengo fulani. Hasa cheza yao bahati mbaya sana ina laki sana benchi lao la ufundi wafanye kazi kubwa sana. Watu ambao wanatakiwa wa run behind nani backs.
Defenders, yeah.
Lazima ukimbie nyuma mabeki ili wakupigie mpenyezo uwai zile split defensive passing zifanyike ili wafunge. Sasa wao wanacheza tu, that's why mpaka mwisho wa mechi wapiga shuti 2 tu on target, 4 off target. Simba, na ndio maana Dua amemsifia hapa golikipa Jonathan Nahimana, ni kwamba Simba wamepiga shuti 9 on target. Wamepata goli 2, maana yake unaona hapo 7 zimekuwa zimechezwa. Lakini kwa kiasi fulani nayo Simba la ziada la kuongeza, wakati mwingine unaweza kusema kama Kagera ilitakiwa afunge jana. Ni kwa sababu gani tu? Kwa sababu Deo Kanda wakati mwingine alikuwa na hamu sana ya kufunga kiasi kwamba mwenzake kwenye nafasi nzuri, yeye anataka afunge kutoka eneo gumu. Kwa sababu unajua unakuwa na maamuzi mchezaji kutokana na position uliopo. Unakuta kuna mpira yupo katika position ambayo kufunga kunahitaji jitihada za ziada na kipaji na bahati, wakati ukimpigia Kagera anafanya tap in. Zilitokea zile mara kadhaa. Kwa hiyo zile goli 2 ziliendana na jinsi Simba walivyocheza, walicheza vizuri sana. Labda ambacho wanaweza wakakiongeza zaidi, wacheze soka la kisasa, waongeze kasi. Hilo tu. Kasi kutoka pointi 1 kwenda pointi B. Wako a bit slow, wako slow kidogo. Lakini mwisho wa siku naweza kusema Simba kwa mwenendo wao huu ndio sifa ya timu ya ubingwa, kwa sababu ana goli 25 so far, halafu wamefungwa 3 tu. Katika misimu iliyopita hii Simba yenyewe ikiwa bingwa msimu uliopita, Yanga, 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 Azam, kote average ya magoli unatakiwa iwe walau goli 2 plus kwa msimu. Kitendo cha kushinda tu labda iwe 2 1 2 1 2 1 uchukue ubingwa kwa rekodi za misimu niliyohitaji hapa. Simba kwa walivyo mpaka sasa wana wastani wa goli 2 plus kila mechi. Ni average, ni wastani mzuri sana, wanaelekea kuzuri.
Sawa, Mkala Fundikira amekutafunia hapo Ramadhani Mbwaduke, lakini we mwenyewe unaona nini mbele ya Simba kwa kasi hii wanaoenda nayo hiyo ya 2 plus 2 plus?
Simba wanaenda vizuri, wanaenda vizuri sana na labda kitu pekee ambacho nakiona na Rama hapa amekiongelea, wanachukua muda mrefu sana kutengeneza mashambulizi. Yaani tangu huyu kocha mpya amekuja wanakaa sana na mpira nyuma kabla ya kufanya, au wanacheza sana na mpira kabla ya kufanya mashambulizi. Kwa hiyo naona hicho kitu kimeendelea kutokea Mpaka na mara nyingi tumeona mpaka kipindi cha pili wanakuwa wanabadilika, wanaongeza kasi. Kwa hiyo ni kwamba wanacheza slow sana, sijui kwa nini, labda ndio maelekezo au sijui kwa nini, lakini yeah.
Hii timu imeshinda 6-0, imeshinda 4-0. Jana tu kushinda 2-0, wachambuzi mnaanza kuikosoa kiasi hicho.
Hapana, ndo ukweli wenyewe, ni ukweli wenyewe kwamba wanacheza sana mpira, ni kama alivyosema Rama hapa, yani wanakuwa kama sijui nisemeje, hawana malengo kwa kipindi kile cha kwanza, wanacheza sana nyuma au pasi ambazo haziendi.
Square. Walikuwa wanacheza na timu ambayo imetoa kutoa draw na kigogo mwingine Yanga.
Ndio
Na timu ambayo msimu uliopita iliwasumbua pia.
ni kweli.
KMC ni timu fulani si mbaya vile vile. Kwa mipango walioingia nayo na walivyoimalizia game, haoni ni sawa. As long as wameendeleza rekodi yao ya 2+.
Hapana, ni sawa, lakini pia unajua pamoja na kushinda hata kocha wa Simba Sven amezungumzia kwamba hakuridhika sana kutokana na build up walivyokuwa wanazifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri atakifanyia kazi, lakini KMC kwa jinsi ambavyo wamecheza jana unashindwa kuelewa tatizo liko wapi, kwa sababu wamecheza vizuri sana katika umiliki wa mpira na vitu vingine, lakini mwishoni tatizo lao ni mbele. Yaani midfield zao zilikuwa au labda ni washambuliaji hawachomoki wakapitishiwa mipira. Kwa hiyo ilikuwa kwamba
Au penalti ya kutolewa.
hakukuwa na penalty.
Sawa bwana. Baada ya kumsikiliza Mkala Fundikira katika mjadala wa Simba jana kuendeleza moto wake, hebu sasa tuzungumzie homa ya pambano la watani wa jadi. Simba na Yanga ni Januari 4 pale uwanja wa Taifa, na kabla ya hapo timu hizi mbili zitakuwa na mechi moja moja tu za ligi, Yanga kesho na Biashara na kesho kutwa Simba na Ndanda. Homa ya pambano ikoje Dua? Na kuuliza wewe kwa sababu wewe ni mchezaji, unafahamu hii homa kuanzia ndani na nje. Sasa huko nje homa hii kwenye magrupu sasa, huyo sasa hivi rahisi sana kujua kwenye magrupu huko hii homa ikoje ya pambano la watani wa jadi.
Homa hii bwana, kwa mtazamo ninavyoona hii mechi itakuwa ngumu. Tofauti na watu wanavyofikiria. Unajua watu wengi wa mpira na wapenzi wanaipa nafasi sana Simba.
Wanafikiri Yanga atashinda kirahisi.
Lakini mimi ninavyoitizama hii mechi itakuwa ni ngumu. Kwa sababu kitu kimoja ambacho kitaifanya hii mechi iwe ngumu, Yanga amebadilisha kocha. Na kocha aliyomweka Yanga ni mtu ambaye kashachezea Yanga, anaijua vizuri Simba. Na mechi za Simba na Yanga ni mechi ambazo hazina ufundi mwingi, mechi ambazo zinahitaji watu wa kugongana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu tofauti na vile Simba wanavyoifikiria itakuwa mechi rahisi kwao. Inabidi Simba wafanye kazi ya ziada, kwa sababu Yanga pia kuna watu wamewaongeza. Wale watu walioongeza pia ni watu wazuri sana ambao wanaweza kucheza mpira. Kwa maana hiyo, mwanzo mimi mwenyewe pia nilikuwa nawapa nafasi sana Simba ya kuweza kushinda kwa urahisi, lakini kutokana na watu ambao Yanga wameongeza, mechi itakuwa ngumu. Tusifikirie vile ilivyokuwa mwanzo, itakuwa mechi rahisi kwa Simba tu.
Yaani mimi sikuelewi. Yaani huyo Nchimbi au
Acha ukiondoa Nchimbi. Nimefuatilia mechi za Yanga, nimeona jinsi wanavyocheza na tofauti na zile mechi za mwanzo Yanga wakati
wameshinda kuifunga Mbeya City ambayo imefungwa hadi na Kagera goli 4 pale pale Mbeya.
kwambiaje mpira upo hivyo kwa sababu ulifunga timu fulani. Tunaangalia performance ya timu jinsi inavyocheza na jinsi tunavyoenda katika mechi ya Simba na Yanga.
Hiyo mechi ya Prison wenyewe wameshindwa, wanaomba mpira uishe.
Wewe kama unaona hivyo, lakini mimi nilivyotizama Yanga wakuomba mpira uishi. Wameweka watu sasa hivi kidogo ambao wanaweza kushindana, na ndio maana umeona
Kwani kilichotokea kwenye mechi na KMC singeweza kutokea hata pale?
tofauti.
Kwani KMC walichomoa dakika ya ngapi?
KCMC sio kama unavyoona yeye.
So walichomoa dakika 90. Unapokuwa na goli moja wakati wote wote unaweza kutokea. Unaweza ukapata la pili ama ukapigwa wakakuchomolea watu.
Umeona walichokifanya Yanga mechi ya juzi. Kwanza timu inapokuwa inabadilisha kocha, ujue ni mechi ngumu sana ambayo unaenda kushindana na timu ambayo inaweka kocha mpya. Na ndio maana Yanga umeona alipata tabu sana siku zile. Na hicho kitu kitakuja kutokea tarehe 4, utakuja kuniambia bwana, kweli bwanangu ulichokisema ni kweli.
Sawa sawa sawa. Sawa bwana. Ramadhani Mbwaduke, baada ya mechi zilizopita, nazungumzia za weekend hii, wote wakishinda.
Yeah.
Yanga ameshinda 1-0 na Prison, Simba ameshinda 2-0 na KMC. Yanga alikuwa away, Simba alikuwa yuko nyumbani. Lakini umeziona hizi timu ukiziweka katika mzani unalalia wapi?
Yeah.
Mimi naweka mzani ya 50-50 kama ilivyo nature ya game yenyewe, lakini hasa kutokana kama ulivyotoka kusema, kila timu ina maeneo ambayo ina strength, ina nguvu, lakini ina maeneo ambayo ni yako weak.
Hebu tusahau kuhusu nature ya game ya Simba na Yanga ambazo hizo nature mnazisemaga tu nyinyi.
Yeah.
Lakini mimi naonaga timu bora inashinda mara zote. Mimi sijaiona Simba nzuri ama Yanga nzuri ikashinda kushinda against mpinzani wake. Sijaiona. Na ndio maana tulikuwa na Mustafa akawa anazungumzia ile sare ya 4-4. Ile sare ya 4-4 ukilifaa Dua alikuwepo, ukilifaa squad za Simba na Yanga, unaona kabisa timu zote zilikuwa zina washambuliaji hatari wenye kufunguka, Simba na Yanga. Kwa hiyo kufungana 4-4 ilikuwa ni sawa. Yaani Simba wakifungwa wakisema tunakwenda kuchomoa, wanajua wanakwenda na wanafika na wanachomoa. Yaani timu ikiwa nzuri ndo silaha pekee.
Ila usisahau Mamudu, soka haina hivyo.
Ndio.
Soka hizo zote ni expectations za kwenye makaratasi, uwanjani iko hivyo.
Ndio.
Hivi unajua nani amefunga Simba? Ni Mwadui. Katika mechi ambayo Simba mechi nzima imepiga shuti 3. Hivi unajua nani alimsimamisha Simba kwa sare? Ni Prisons. Simba dakika 90 wakali wote unawataja wameregister shot 3 tu on target. Yanga wameregister shot 6 on target na wameshinda hiyo mechi. Yanga wameshikwa na KMC ambayo mechi 6 zilizopita zote wamepigwa 2 2 2 2 2 kasoro mechi dhidi ya Yanga. Yaani wamepigwa na Alliance, wamepigwa na Mwadui, wamepigwa Amini na Kagera Sugar, wamepigwa na Mbao, wamepigwa na Polisi Tanzania. Simba jana nao wamepiga 2. Yaani wanakula 2 2 2 2. Ila dhidi ya Yanga 1-1. Tena mwenyewe unasema Yanga walifanya kazi ya ziada. Kwa hiyo nataka kuonyesha tu kwamba soka haina hivyo. Sasa kimsingi ni kwamba mabeki wa Simba the way nawaona kwa maana Wawa na wenzake wakiwepo kina nani, kina Fraga, kina nani, ni kwamba pace ile ya mikimbio ya watu wakiwa katika viwango vyao kama Ditram Nchimbi kama ataweza kuadopt timu na kucheza kama kina Ngasa, kutakuwa na changamoto ya kutosha kule nyuma.
Ndio.
Lakini pia Yanga nao kina Lamine Moro ni mabeki wazuri, lakini hivi karibuni tumeona katika hizo mechi zilizotaja kuna makosa makosa ambayo lau kama Prisons wangekuwa na mtu kama Meddie Kagere wasingetoka watupu kwenye mechi. Ukumbuke pia Simba mpaka dakika hii anayeongoza kwa magoli ni Meddie Kagere ana 9, anayefuatia Miraji ambaye jana hakucheza. Simba walivyokuwa na utajiri wa wachezaji hakucheza, ana goli 6. Umeshaona? Yanga anayeongoza ni Mulinga ana goli 4. Yanga tatizo lao ni kwenye scoring, na katika usajili huu mdogo wamejaribu kulishughulikia hilo, kwa maana kwamba Yanga, nilikwambia kipindi fulani, ukifanya analysis, Yanga ni miongoni mwa timu zinaongoza kufika golini kwa wapinzani, huwezi amini. Kupiga mashuti wanafika sana, lakini hayazai magoli. Benchi la ufundi wamelifanyia kazi, ndio maana wameongeza watu kama Ditram Nchimbi. Changamoto walionayo, ukichukua mchezaji mpya kuna kitu anaita adaptation period, ile ambayo mchezaji mpya naye aweze kutengeneza ule muunganiko ili afanye mambo. Hilo ndo ambalo naliona pia linaweza likawa sababu. Lakini pia Yanga ni mechi ambayo sasa do or die kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu mpaka dakika hii ikitokea kwamba kwa makaratasi itokee wameshinda mechi ya kesho, wakaja wakashinda nyingine mbili ili wafikie idadi ya mechi sawa na Simba ambaye amecheza mechi 12, still watakuwa wanaachwa pointi 4, kwa sababu Yanga sasa hivi ana pointi 21 katika mechi 10, Simba ana pointi 31 katika mechi 12. Kwa hiyo unafanyaje sasa ili kumpunguza makali hasimu wako ambaye anaongoza ligi kwa kasi ya ajabu? Ni lazima ushinde hiyo game ili walau mwisho wa siku pengo lako libaki pointi 1. Mazingira kama haya ndio yanafanya mechi nione tamu na nzuri, lakini wakati huo Simba wanamzuka wa kocha mpya Venja Brock na matokeo haya ya kufunga goli 25 katika mechi 12, alafu wameconcede, wameruhusu goli 3 tu. Yote ya mimi bado naweka 50-50, ila ni miongoni mwa mechi nzuri natarajia za dabi baina ya hawa wawili.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu wangu, maana nisiseme zaidi. Mkala, kwa upande wako, mtazamo wako kuelekea mechi hii ya Simba na Yanga Januari 4, wewe unasemaje? Sidhani kama utafanana kimawazo na Dua na Rama.
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu kutokana na hizi timu zote mbili zilivyo kwa sasa, form zao, jinsi wanavyocheza, naamini kwamba Yanga wakiingia watalipaki. Kwa hiyo unajua timu ambayo
Umesema Yanga
Kibasi.
watalipaki, watalazimika walipaki kwa sababu siamini kwamba kwa jinsi Simba walivyo na Yanga walivyo, Yanga watataka kwenda punch to punch.
Na Simba akipakiwa afunge.
Yanga lazima wakae nyuma wasubirie kuwa counter Simba. Kwa hiyo timu za namna hii kama Charles Boniface ataipanga vizuri timu katika mfumo huo.
Kwa nini unafikiria hivyo? Kwa sababu kitu ambacho mimi nakiona samani, lakini Ningependa nikuache ongee, lakini nataka ni ya challenge mawazo yako.
Hamna sawa. Sawa.
Simba ukiwaacha wacheze ni hatari mno, na master ni kocha wa kiwango cha juu sana. Yule master ukiondoa Utanzania na Uafrika, yule hata Man U anafundisha kwa makaratasi yake alionayo.
Sawa sawa.
Kuacha timu inayocheza mpira wa kiwango kile icheze ni kosa kubwa. Sasa mbadala wa ili kuwazuia wasicheze huwa inakuwaje? Samahani, yeyote anaweza kusema kitaalamu.
Kwa matokeo ya msimu huu Simba imethibitika inapata shida sana ikipata timu ambayo ina defend kwa wanaita low block. Hii anasema ya kupaki basi. Imeshathibitika hivyo. Kwa nini unafikiri walifungwaje na Mwadui? Nimekwambia. Mwadui
Lakini sio kocha huyu. Yaani mimi ndio, yaani usiseme mambo ya Mwadui kocha sasa hivi yupo kwingine huko.
Shehe. Sheikh Mahmudu, huyu kocha huyu unamsifia sana, lakini mchango wake mpaka dakika hii kwa Simba sio mkubwa kihivyo. Si juzi tukaja. Simba ni ile ile.
Mechi tatu goli 12.
Hapana. Ile ile hata angekuwepo wewe Simba Taratibu basi.
Kaka, samahani kidogo. Mechi tatu goli 12.
Taratibu shehe wangu.
Hayo mambo ya Liverpool shehe wangu hayo.
Nisikilize, iko hivi. Athari za kocha Venja Brock bado hazijawa kubwa kwa 100% useme hivyo. Yaani ile Simba ile wewe ungekuwa caretaker. Kwa sababu ni gari lao ambalo lishawashwa. Kwani ameondoka Aussems Simba ikiwa katika hali gani? Na wewe ungeshinda hivi hivi. Wewe ungekuwa caretaker.
Aussems hajashinda goli 6 bwana.
Shehe.
Unajua kuna kitu kimoja kuna kitu kimoja ambacho
Alishinda 8. Alishinda 8 dhidi ya Coast.
Msimu uliopita ile mpira wa Elshento naishaishia.
Simba ameshikwa na Mwadui na Prisons.
Umesikia bwana Mahmud?
Hivyo hivyo walimiliki mechi bila bila. Wamerejista shoti tatu tu.
Si kocha aliyepita.
Umesikia Mahmud, kuna kitu kimoja ambacho Simba kinawabeba kutokana na pale kuwepo mtu kama Matola. Nilikwambia siku ile Matola ni mtu ambaye anajua wachezaji wa Kitanzania na Matola akacheza mpira wa Kitanzania. Kwa maana anawajua wachezaji. Huyu kocha aliyokuja mpya anapitia mgongo wa Matola kwa sasa hivi.
Matola.
Lakini atapopata muda wa kukaa na timu ndio tutaona matumizi yake.
Yes.
Lakini sasa hivi huwezi kusema kocha mpya ndo kaifundisha Simba ipate matokeo haya. Mimi nasema ni Matola.
Haya bwana.
Sasa kesho kutwa tutaenda Matola na Bonifasi, nani zaidi? Tarehe 4. Lakini kwa kimtazamo Simba wana nafasi ambayo kidogo 60% mimi nasema.
Ushabadilika tena.
Sio sikubadilika, 60% Yanga nawapa 40.
40. Sawa sawa, nashukuru sana. Bwana, hebu leo tuiangazie Azam Football Club. Azam bwana, pamoja na kubadilisha benchi la ufundi bado inapitia katika wakati mgumu na kama utakumbuka ilipenya kwenye tundu la sindano kuingia hatua ya 32 bora michuano ya Azam Federation Cup kabla ya kwenda kufungwa 1-0 na Coastal Union uwanja Mkwakwani pale Tanga, na leo hapo tena ugenini wana mechi nyingine ya ligi kuu dhidi ya Polisi, timu nyingine ambayo haijawahi kufungwa nyumbani yenyewe. Unafikiri nini tatizo Azam? Naona wana kila kitu. Wana kila kitu. Dua, hebu niambie, wewe ni mchezaji, hebu nipe tathmini za ndani kwa hizi za kiuchezaji. Umekaa Mtibwa Sugar, ni timu ambayo ilikuwa inahudumiwa vizuri, ni japo mlikuwa mpoko porini, lakini tuliona matokeo yake. Mlichukua ubingwa back to back hapa, mlikuwa mnawakilisha taifa hadi hapo wawekezaji walipokuja kulegeza kidogo kamba, nafikiri ndio Mtibwa ikawa timu ya kawaida. Azam wana kila kitu, wana training ground nzuri, wanalipwa, ndio timu nao inayolipa vizuri, hawajinasibu tu kwa sababu si nature ya Azam kujinasibu. Lakini mishahara mizuri ipo kule, mikataba mizuri ipo kule, huduma nzuri zipo kule uwanjani, na wachezaji bora kabisa wako kule, lakini hakionekani kile kinachoendana na uwekezaji ulioko pale. Hebu Dua, nipe tathmini yako juu ya Azam.
Tathmini ya Azam bwana, mimi naweza kusema kwanza jukumu kubwa sana linakwenda kwa wachezaji. Tukiondoa masuala ya uongozi nini, vio tuweke pembeni. Wachezaji kama wachezaji, mimi naweza kusema kwanza hawajitambui au hawajielewi. Bado wanajiona wako pale Azam, labda wanachezea timu kama Mwadui au kama wanavyochezea timu ya Coast. Unajua Azam inapokwenda kucheza mechi sasa hivi wajitambue wao ni kama Simba na Yanga. Na katika ligi yetu ya Kitanzania Simba na Yanga ndio timu ambazo huwa zinatolewa macho. Leo Mwadui anaisubiri Simba, anaisubiri Yanga. Timu ya tatu ambayo imekuja tena katika mashindano ya kushindana na hizi timu wamejisahau kama ni wao Azam. Kwa hiyo Azam wanapoenda katika mechi zao wanakwenda kucheza sisi kama Azam tu. Hawajijui kama bwana sisi ni timu kubwa ambayo tunafananishwa na Simba na Yanga. Na ndio maana mechi za Simba na Yanga Kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho ni mechi za fainali. Sasa Azam hicho kitu mimi ndo nachokiona wanakikosa, yani kwenda pale bwana, twendeni tukashindane. Hawa watu wanajua bwana, sisi tuna pesa, tuna huduma nzuri, tuna kila kitu ambacho kinahitajika katika huduma ya mchezaji. Wakishakuwa wanakijua hicho, basi mimi naona Azam wanaweza wakapata matokeo mazuri katika game zao, kwa sababu leo huwezi ukasema kwa nini Azam inashindwa kupata matokeo. Ina wachezaji wa kimataifa, ina wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ya nchi yetu. Kwa nini washindwe? Waondoe ule umimi bana, mimi ni Azam, unaenda kucheza kwa jina la Azam. Wakiondoa hiyo, wataona matokeo yanakuja tu.
Ramadhani Mbwaduke, wachukue wachezaji wa Azam kama walivyo.
Yeah.
Sawa, leo wageuze kuwa wachezaji wa Yanga, utaona nini?
Hilo ndo kama ametoka kusoma dua, nitakuwa kama nakandamizia tu majibu yake. Tutaona kitu cha ziada kutokana na pressure inachangia kummotivate mtu acheze vya ziada. Mguu wa shingo, mguu wa roho, tutaiona huko. Kwa sababu hao hao imeshathibitika, wapo ambao wametoka huko wakenda huko wakifanya vizuri sana na wana excel mpaka sasa. Hilo la kwanza. Lakini mimi nitaenda mbali zaidi. Dongo langu la kwanza au angalizo langu la kwanza ni uongozi wenyewe. Uongozi ikiwezekana wajitahidi. Yaani Azam wasifanye kama vile unajua timu za kazini. Mwalili huyo ndo anakuwa meneja wa timu au sijui mkurugenzi mkuu wa kampuni X, labda inaitwa kampuni ya Binzuberi, ndo kit manager. Yaani katika zile timu za ofisini. Sijui unanielewa? Yaani zile kitu cha ziada. Sasa Azam ifike mahala Yes.
Kama timu za majeshi vile. Meja nani anachukua nafasi gani?
Ndio huyo ana nani?
Captain nani sijui anakuwa nani?
Sasa Azam ifike mahala, mimi sioni sababu yoyote kwa nini Azam haiko kama TP Mazembe, kwa nini haiko kama Raja Casablanca? Kwa sababu kwani wale wanafanya nini ambacho Azam hawafanyi?
Samahani kidogo.
Yaani namaanisha nini?
Samahani kidogo hapo hapo ulipo.
Yes.
Hicho nachokisema kimeshawahi kufanyika na Azam amesha kuhaya watu from outside. Alikuwepo CEO pale Sad Kawemba, akaja CEO pale Abdul Muhammad. Hao wote si watu wa familia ya Azam, na ilitumia sana watu wa nje. Patrick Kaimele hakuwa mtu wa Azam, alikuwa watu wa nje. Ibadali Saidi alikuwa mtu wa nje. Lakini baada ya kupitia kipindi cha kuona kwamba hawapati wanachokitaka, wakaona sasa ngoja tujaribu watu wetu, ndio wakaona Abdul Karim Amin Popati, wewe ni mtu wa Azam tangu zamani, hebu kaa hapa.
Nilikuwa naendelea. Yes.
Omar Kuwe kaa hapa, Shani kaa hapa, hebu tuone tunaenda vipi.
Sasa iko hivi. Hiki ninachokisema ni kielement kimojawapo tu katika kufanya vizuri. Kuna combination ya vitu vya kufanya.
Ndio.
Mojawapo ndo kama watu cream ile.
Unajua Azam washaajiri CEO mpaka sijui Mkameruni sijui ashakuja.
Subiri naendelea Mahmud. Kwamba hiki ni kisehemu kimojawapo tu, watu ambao wanalala wanaamka wanawaza Azam Football Club, sio kitu kingine. Kwa sababu soka ina figisu zake mpaka vidogo dogo, small small things, vyote vya kufuatilia, we mtu anavifuatilia hivyo. Moja. La pili,
Kwa unataka yule Popat yule masuala mengine ya utendaji wake wa kampuni aache kabisa.
yani ikibidi ajili na product Azam Football Club.
Yani akilala akiamka as a CEO afikirie Azam Football Club.
Yes, Azam Football Club. Awaze hivyo tu, amke analala, strategic plans zote.
Kama alivyo Jafari Idi.
Yes, moja. Lakini la pili, sina hakika hivi Azam wana technical director, yani mkurugenzi wa ufundi kama vile.
Hilo.
Sasa humo unaweza ukatumia jina lolote, director of football whatever. Huyu maana yake ni nini? Huyu anatoa ramani ya mpango mrefu ambao mchora ramani, yes.
Mchora ramani wa vita anasema.
Ili kocha yote atakayekuja yoyote anapewa tu, bwana tunataka sisi tunaenda hapa, sio aje anavyotaka yeye, kwa sababu Azam miongoni mwa athari, sijui labda nitakuwa na kupreempt, lakini hebu angalia kutoka 2008 2009 msimu ule mpaka sasa alikuwa nani? Kulikuwepo na Dos Santos Brazil, akaja Itamar Amorim, sio? Akaja akatoka, akaja Stuart Hall. Stuart Hall akaja Boris Bunjak, akarudi Stuart Hall. Akaja Joseph Omog, akarudi Stuart Hall. Akaja Zebeden nani Hernandez Mspain, akaja Cioaba.
Mspain.
Akaja Ndairagije, akarudi Cioaba. Hapa tujazungumzia kile kipindi makiateka wanachukua kina Meja Mingange, kina Idi Cheche.
Idi Cheche.
Ukiweka average hapa mabadiliko yashafanyika zaidi ya mara 11 katika misimu mingapi? 2008, 2009, sasa hivi tuko 2019. Almost kuna makocha wengine walitoka mwaka huo huo. Yaani 2016, 2016 katoka. Sasa hapa kocha huyu sasa zile alizo plan kuziimplement kwa wachezaji ziko vipi hapa? Akija mwingine anakuja na vingine. Ili wachezaji wasivurugwe, manake kuna ramani ipo ile ninayosema ambayo amepo mtu anaisimamia, bwana wewe aje Fundikira ndo kocha, lakini bana fanya mbwembwe zako, sisi tunataka kwenda hapa. Kipo hicho kitu? Kama hakipo manake, alafu unabadilisha badilisha, kila anayekuja anakuja kivyake. Hilo nalo ni la msingi.
Kwa tafsiri yako Kwamba uongozi amini labda wenye timu wanakosa uvumilivu kwa walimu labda.
Inawezekana kwa sababu si wamewekeza vya kutosha, afu wanaona mbona hiji results, lakini msingi wake pengine ndio hiyo tunasema ramani pengine haipo. Yaani kwa sababu nikuonyeshe, nikupe mfano. Hivi kitu gani kinachofanya umtimue mfano Stewart au unamtoa afu baada ya muda amerudi, afu unamtoa anarudi anarudi, maana yake hakuna msimamo. Kwa sababu kama ulimtoa kwa factors A, umemtoa huyu, lakini baada ya siku moja kumbe tulichemsha, anarudi. Ndio maana yake. Maana wapo ambao wamerudi mara tatu, Stewart mara tatu. Sio amerudi mara ya pili. Maana yake unless kuna sababu nyingine nje ya soka. Umeona? Van Pluijm ukiangalia tu hata performance yake, nilimsahau kumtaja katika makocha. Unaona mbona kama iko tofauti hivi, yani hamna sababu nyingine. Lakini tuje kwa wachezaji wenyewe nao. Wachezaji nao wana mzigo wao. Wachezaji ile ni ajira. Yaani wao ni miongoni mwa vijana wa Kiafrika wenye bahati kwa Tanzania kuajiriwa katika timu ambayo iko ndani, iko na structure nzuri sana.
Hebu tumsikilize na Mkala. Timu haina pressure. Hakuna shabiki pale kutukana. Hiyo nayo unalionaje labda?
Hiyo inaweza ikachangia kwenye lack of motivation, sijui niseme hawana changamoto, sijui niseme kitu kama hicho. Lakini kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba Azam wamewekeza vizuri kwa wachezaji. I mean, kwa mfano tukisema Donald Ngoma na Chirwa ni wale wale waliokuwa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kwamba na nafahamu kuna kipindi Azam waliamua, na nafikiri waliamua kusafisha nyumba yao, wakaondoa wachezaji kama John Bocco, kina Manula nani.
Well start.
Sasa wamewa replace na watu wenye hadhi ile.
Hadhi ile.
Umeona? Kwa hiyo kweli tuangalie vizuri, tazama Simba, tunasema Simba ndo timu tajiri moja wapo.
Unataka kutuambia kwamba tujipime kumrelease John Bocco na kumchukua Donald Ngoma ili umefanya nini?
Ndo maana yake mwishoni mwa siku imeleta tofauti gani? Sana sana nachokiona kwamba Azam imerudi nyuma na nafikiri labda Azam kuna wakati fulani wameshusha fungu lile la uwekezaji. Umeona? Umeshusha fungu la uwekezaji kwenye timu.
Kivipi? Wewe una mambo ya Azam ya ndani unayajuaje?
Kwa sababu si unasoma magazeti unaona?
Kupandisha fungu ama tuachane na mambo ya siku hizi, mambo yasiyo rasmi. Unapoizungumzia Azam ni timu kubwa, ni taasisi kubwa, ina mfugo wake.
Of course timu kubwa, lakini tujiulize, je,
Hii ni tofauti sana na Simba na Yanga ambazo habari zake unaweza kuzipata kwa urahisi tu mtaani.
sawa sawa
Umeshaona bwana, wale wako systematic, huwezi kujua mambo ya ndani ya Azam. Hata kwenye speculation Azam hauipati sana.
sawa sawa.
Azam ukisikia kitu kipo kweli kimetokea.
Anyway, ninachotaka kusema
So katika masuala ya speculation sidhani kama kuna haja ya kuihusisha Azam.
sawa, nasema katika kitu ambacho nataka kusema
Bado Azam ni siri. Azam huwezi kujua hata mtu analipwa shilingi ngapi.
sawa,
We believe kwamba wanalipwa vizuri, hilo halina shaka.
mimi naamini hivyo, lakini je, uwekezaji wa Azam sasa hivi, hii Azam ya leo ni sawa sawa na uwekezaji wa Simba? Tuiangalie Simba mchezaji kwa mchezaji, alafu tuangalie wachezaji wa Azam. Sisemi kwamba ni wabaya, lakini naamini kwamba Azam wameshusha uwekezaji wao
Ndio swali ambalo nilimuuliza huyu bwana, wale wachezaji wa Azam wale wasiwe kama walivyo, wavishe jezi za Simba au Yanga. Nico Wadada, yani yule fullback wa kulia wa Azam Nico Wadada. Simba wana Nico Wadada. Anyone can answer.
Unajua anachotaka kugusia hapo.
hapo sasa.
Samahani naongezea tu. Yaani jukumu alionao ndio maana niseme ile uongozi ile kulala kuamka.
Hamna shida.
Kazi walio nayo sasa ku raise kiwango ni kwa wadada wakati wanamsajili ndiye yeye.
Cha timu.
Yaani as individual player sasa sio timu. Mmoja mmoja unamfuata. Sure boy huyu ndo yule yule. Kwa hiyo kuna kazi ifanyike ku raise kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kikishafika sasa ndo timu.
Raza Kabalora wakati anakuja Azam FC alikuwa tayari selected player katika wachezaji 20 wa kikosi cha Ghana kinachokwenda kwenye CHAN.
Ndio. Ehe. Sasa ndo narudi pale pale. Ndiye huyo huyo. Huyu aliyepo sasa huyu ndiye huyo unayemsema. Kwa hiyo
Ndio hayo tunayojadili hapa, tatizo la Azam ni nini?
sasa ndo inatakiwa yule mtu ambaye sasa nimesema wewe,
Of course hata wakina Erasto, kina Aishi, kina Bocco walishafikia kuwa wachezaji wa kawaida pale Azam na waliondoka kwa sababu timu ilikuwa haipati inachokitarajia, kwa hata wakiondoka hakuna hasara, lakini wameenda sehemu nyingine wamefanya vizuri na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri.
sikiliza.
Aishi Manula jana kadaka, utafikiria kipa wa magharibi mwa Afrika.
Tunarudi hapo hapo bwana Zuberi. Wachezaji wanatakiwa wajitume wao kama wao.
Kwa nini leo Erasto Nyoni atoke Azam, Kapombe atoke Azam, Boko atoke Azam, Manula atoke Azam, alafu wachezaji hao wanne wanakuja Simba?
Manula, Gadieli.
Gadieli kaenda kabeki bonge la bingwa.
Hao
Amesaini Yanga, amekuja amechukuliwa na Simba kwa hela nyingi.
umeona leo wanatoka.
Na huyo Gadieli ukimwangalia na kina Bryson Raphael ni wote ni makoleji wa moja, wote wametokea Azam Academy pamoja wameibukia.
Ndio maana nikakwambiaje, hapo bado tatizo liko kwa wachezaji. Kwa nini leo Manula aje aonekane mzuri Simba, Erasto aonekane mzuri Simba, na pale Azam alionekana labda mchezaji tu wa kawaida? Wanatakiwa waondoe ule uazam, kuvaa ile nembo ya Azam. Twendeni tukashindane, watayaona matokeo.
Kwa hiyo nembo ya Azam ndio inataka usishindane.
Ndio maana yake kama mchezaji leo ana uhakika kupewa mshahara, ambapo hata timu ikifungwa ana wasiwasi gani? Anajua fungu lake linaingia. Wawekee vipengele ambavyo vitawafanya iwe ngumu.
Tunaizungumzia timu ambayo inahudumiwa vizuri. Kidogo tu kaenda South Africa kutibiwa.
Yeah.
Kidogo, yani hata kidogo tu, hata kucha tu hiki kidogo tu umejikwaa vipi huyu kesho yuko na mwanani Mwangema kala ndege South.
Na ndio inavyotakiwa. Ndio inavyotakiwa.
Alafu anapost Instagram akirudi huko. Yani kuna mtu yuko Azam muda mrefu hujamsikia, lakini safi na timu kama vile.
Pamoja.
Yani huduma nzuri. Sasa Mkala, wewe una wasiwasi gani na uwekezaji? Ama uwekezaji maana yake nini?
Na nimezungumzia kwenye maeneo machache ndani ya uwanja, ndani ya timu.
Be free, be free. Huu ni mjadala, usiogope.
Umeelewa? Yeah.
Unajua ukasema wewe Zuberi vipi tena hapa?
Nasema hapana. Nasema nimezungumzia maeneo machache.
Ndio.
Naamini wachezaji wa Azam sasa hivi, wachezaji hasa washambuliaji, naamini kwamba wako chini ya kiwango. Yaani sio ambao wanapaswa kuchezea Azam kwa sasa. Naamini hivyo kwa sababu nawaona.
Rama anakuambia mabadiliko ya benchi la ufundi pia yenyewe yanakuwa ni sababu.
Of course inaweza ikawa sababu, lakini mwishoni mwa siku ni kwamba let's say tuangalie Simba wamefanya mabadiliko mara ngapi? Mara nyingi, lakini waangalie walipo. Simba huu msimu wa tatu, misimu mitatu wameshakuwa na makocha wanne nafikiri, lakini si hao wanafanya wanachofanya kwa sababu quality ya wachezaji.
Labda mimi nimsaidie tu kwa kifupi hapo.
Ndio.
Wanatakiwa skauti wa kuweza kuangalia ni watu gani wanawaleta Azam kuja kucheza, kwa maana wafanye scout yani ya wachezaji ambao wanahitajika kuja kuchezea Azam.
Mimi nakupa mfano mmoja. Ditram Nchimbi, sawa bwana, alikuwa mchezaji wa Azam. Lakini kwa vigezo vya walimu waliokuwepo akaona huyu si kiwango cha Azam. Wakamloan. Sivyo bwana?
Ndio.
Akaenda polisi. Ameshaini polisi, amekuwa national team player, hatimaye anasajiliwa kama top player Young Africans. Huo ni mfano mmoja. Azam hiyo hiyo wakati Chilunda yupo kwenye form nzuri tu wakamloan Spain.
Spain.
Ushaona bwana. Metacha Mnata, goalkeeper wa pili wa timu ya taifa, alikuwa on loan kule Mbao FC. Amelelewa kwenye academy. Mwisho wa siku ameenda bure tu Young Africans. Kwa hiyo ukizungumzia uwekezaji, kuwa na watu namna gani unaviona kwenye Azam, lakini namna sijui huyu bwana ni mtaalamu. Unajua unaweza ukawa na hela, mwisho wa siku matumizi yako yakawa hayana tija.
Ndio.
Yes, hapo umeongea. Iko hivi.
Na ndivyo, ndio hivyo.
Kama anachosema Dua. Anapozungumza kwenye scouting iko hivi. Narudi tena kwenye ramani ile. Ni kwamba unajua sasa hivi hata ukiwa na pesa zako, narudi tena. Unataka ukachukue nyanya Ilula. Alafu unaenda kuchukua Jagwa. Nyanya tani 7 utazibebaje kutoka Ilula kuja hapa? Lakini mtu atakuhoji. Una Jagwa wewe unashindwaje kubeba nyanya? Kumbe kila kidogo tu ungenunua fuso. Yaani ni kwamba klabu iwe inasajili kwa kulingana na mahitaji ya position na malengo ya ramani ile ninayoisema. Hii ramani si neno ya ramani ninavyolitumia linaeleweka. Yani ile ramani ile kwamba tunataka Azamu ipi kesho mwakani icheze hivi na kwa position hivi hivi hivi. Hapo ndo mna haya sasa kocha kulingana na ramani, mnasajili mchezaji kulingana na ramani. Unaweza ukajikuta kumbe hapa tunamhitaji Jackson Muleka. Azamu anao uwezo kwenda kumchukua Jackson Muleka. Kama unataka Elisha Elia wa TP Mazembe, Azamu kwa msuli leo nao financial wana uwezo kuchukua.
Wanachukua.
So unataka kuniambia ni kwamba kuliko ni kumsajili mchezaji ambaye hauna uhakika naye, ni bora direct uweke hela zako nyingi kwa mtu ambaye umemsikia amefunga magoli 6
Lakini unaweza kuchukua mzuri lakini yes.
Yeah.
Champions League.
Yeah.
Si unataka matokeo.
Yeah, unataka matokeo.
Na sio hilo tu, lakini pia na mahitaji. Yaani regardless ya kwamba huyo mtu ni nani ana jina kiasi. Kwa sababu leo hii hata ukimchukua Lionel Messi ukimleta Azam, lazima uendane sasa na requirements za Lionel Messi ili ashine. Unaweza kaja kawaboya vile vile.
Yaani mahitaji ya klabu na wewe mchezaji wanafiti vipi, vina merge ili kuzaa product.
Eti anaweza akaja naye akawa boya vile vile. Mkala, na mtazamo wako ni nini? Tunajaribu kuangalia leo Azam wanacheza mechi na Polisi kule. Ili iwe nzuri lazima wapate matokeo mazuri, lakini Polisi ni timu ambayo haifungiki nyumbani. Unasemaje? Unashauri nini? Labda tumalize na wewe.
Cha kushauri ni kwamba cha kushauri ni kwamba kama Dua alivyosema, pia tunarudi kwenye wachezaji wenyewe. Mwishoni mwa siku lazima wajinani, lazima wajitume, kwa sababu mwishoni mwa siku kama wachezaji hawajitumi wanaingia na attitude ambayo haisaidii timu, hawatopata matokeo mazuri. Yaani mwishoni mwa siku tunaweza tukaongea kila kitu hapa, tukaongea technical director, si uwekezaji nini, lakini ndio hivyo.
Dua, wewe ushauri wako nini kwa Azam? Sasa tuwashauri wafanye nini? General, tunafunga mjadala, tunawashauri nini Azam?
Ushauri wangu Azam, na mimi nawashauri wachezaji waende pale wakapambane. Wanataka point yani. Sijajua huku nyuma ya mgongo wa wakishinda wanapata nini na wakifungwa wanapata nini. Kwa hiyo nawashauri uongozi wawaambie tunataka point. Tutaona matokeo.
Au ili mikwala mikwala kama ya Simba na Yanga ile homo mtimu fungia fungia irudishwe nini ingine ile. Basi kuna kipindi tulisikia imeingia ingia mara ubingwa. Sio kama kuna kipindi cha tabu sio mpaka TAKUKURU mara ubingwa.
Sawa.
Mimi natia na tia oga kidogo ile.
Mikwala pia inasaidia.
Na Mahmud bin Zuberi hapa nilikuwa nawe tangu saa 1:30 asubuhi katika kipindi cha Sports M na wenzangu Ramadhani Mbwaduke, Mkala Fundikira na Dua bin Said.
Ila Azam wanao uwezo huo ndio walikuwa mabingwa Afrika.
Nikumbushe tu tulikifungua kipindi tukiwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba Mustapha Hassan Hoza. Kufikia hapa hatuna la ziada, tunakuaga na tunakwambia endelea kutazama Azam Sports 2 na kwa ujumla chaneli zetu nyingine mbalimbali kwenye kamuzi cha Azam TV, burudani mwanzo mwisho.